Kristo, tumaini letu. Yesu anawauliza watu wanasema kwamba mimi ni nani? Hili lilikuwa swali ambalo lilikuwa rahisi sana, na mitume hawakupata shida katika kulijibu, kwa sababu mara moja baada ya kupata lile swali, watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani, kila mmoja akaanza kusema vya kwake. Mara wewe ni Yohana Mbatizaji ambaye amefufuka, wewe ni Eliya, wewe ni Elisha, wewe ni Musa. Yaani kila mmoja anasema kile anachokisikia, anachokidhania, kwa sababu anafanya nini? Anaongea juu ya watu wengine wanasemaje. Na unaposema watu wengine wanasemaje, hakuna atakaye kutia kwenye hatia, kwa sababu sio wewe, ni watu wengine. Kuongea jambo juu ya watu wengine kila mara ni rahisi, hata kama ni kukosoa ni rahisi. Nani angefanya hivi, nani amefanya vibaya pale, nani angeendelea hivi, nani asingefanya hivi, ni rahisi kwa sababu nawakosoa wengine na wewe hauhusiki. Na hivyo na mitume wale walikuwa wanaripoti wanayoyasikia au wanayoyadhania, na hiyo ilikuwa ni kazi ambayo walifanya kwa haraka sana, na kila mmoja alikuwa anaongea. Sasa likaja swali la pili, je, ninyi mnasema kuwa ni mimi ni nani? Hapo kweli ikatanda ukimya kabisa, kwa sababu haikuwa tena sababu ya nani watu wanasemaje, bali ilikuwa ni wewe unasema kwamba mimi ni nani. Huo ni mtihani, huo ni mtihani binafsi ambao wote walipata, na kila mmoja alipaswa kurudia ndani mwake na kusema mimi nadhania huyu ninayemfuata ni nani? Je, nijibuje? Kwa sababu kila jibu nitakalolitoa litanihukumu na litanionyesha mimi ni nani, na litanionyesha mimi nafikiria nini. Na pale ndipo Petro alipoamka akaonyesha kwamba yeye ni kiongozi, akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ni Petro. Wakati mitume wengine na wafuasi na wengine wote wamekaa kimya, Petro akaamsha mkono na akataja kwa uhakika, kwa kujiamini na kwa kulitaka kulitekeleza lile aliloliamini. Na ni kwa imani hiyo ya Petro, Yesu anaona uzuri, Yesu anafurahi, akamwambia, heri wewe Simoni Bar Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mungu aliye mbinguni ndiye amempa ile imani, ndiye amemuimarisha aweze kutaja kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na ni pale alipotia nguvu kwake Petro, alipomteua Petro kuwa kiongozi wa kanisa, aliposimika Petro na wafuasi wake kuwa viongozi wa kanisa, na akaahidi kwamba itakuja raha, itakuja huzuni, itakuja jua, itakuja mvua, itakuja chochote kile, lakini mashetani ya kuzimu hayatalishinda kamwe, hayatalishinda kamwe. Na ni kweli kabisa, tayari katika wakati wa Petro madhuluma mengi sana yalikuja. Stefano akauawa, shauri ya Kristo, Mtume Yakobo akauawa na wengine wengi wakauawa, hata na Petro mwenyewe akasulubiwa, Paulo akakatwa kichwa na mitume wengine. Lakini alichoahidi kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Kadiri walivyowaua ndio kadiri walivyoongezeka, kadiri walivyowatukana ndio kadiri walivyoongezeka, kadiri walivyowanyanyasa ndio kadiri walivyoongezeka, kwa sababu Kristo alikuwa ameahidi. Na mpaka leo kanisa la Kristo bado limesimama, likianzia pale makao makuu ya Petro ambayo ni Roma mpaka hapa, na wafuasi wake sasa tuna 265.
Kuanzia kwa Petro mpaka kwa Francisco, wote bado wako imara, ni mwamba, na juu ya mwamba ule Mungu amelijenga kanisa lake. Licha ya madhoruba, licha ya changamoto, licha ya mapotosho, yote yanakuwepo, lakini amelijenga kanisa lake. Na kanisa lile vile vile akalipa mamlaka. Watu wanauliza kwa nini kanisa linajidai kuwa na mamlaka? Ni Kristu mwenyewe aliyesema, nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na ndio sababu hata ukiona picha za Baba Mtakatifu anakuwa na ufunguo. Ufunguo ule aliupewa Petro, na Petro akaukabidhi kwa Klementi, kwa Sisti, kwa Kleti, wakaja wanakabidhiana mpaka leo. Na ule ufunguo unaendelea, unafungua mazuri yanaingia katika dunia hii. Unafungua mazuri yanaingia katika dunia hii. Na hii ndiyo imani tunayokuwa nayo, ndio kinachotuunganisha mabilioni ya watu katika kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Na tuendelee kuomba kwamba ili kanisa moja libaki moja na libaki na uimara wake, libaki na nguvu zake, kuanzia jumuiya ndogo ndogo kuja katika vigango, kuja katika kanisa kuu na makanisa mengine katika taifa, katika ulimwengu, liweze kubaki moja. Ni kweli mwingine atajikata pale, atajikata pale, lakini lile kanisa lenyewe linabaki moja na litabaki hivyo mpaka mwisho wa nyakati, mpaka mwisho wa nyakati. Amelipa ule ufunguo na kanisa linaendelea kufungua na kufunga, kufungua na kufunga, likifungulia watu wake wapate zile neema, na likifunga ili watu wake wasiingilie upepo utakao kuja kuwasumbua na utakao kuja kuwapa shida. Jambo la pili tunalolipata katika injili ya leo ni kwamba kabla Petro hajanani, kila mmoja wetu anaulizwa, kila mmoja wetu anaulizwa lile swali ambalo Petro aliulizwa na mitume waliulizwa, je, wewe unadhani kuwa mimi ni nani? Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja wetu hapa anaulizwa, na mimi nikiwemo. Unadhani huyu Kristo unayekuja naye Jumapili, huyu Kristo unayemvalia vizuri na kuimba, asante sana kwaya zetu kwa kuimba vizuri, huyu Kristo ambaye umejitoa kama sister ukavaa vizuri ukajitoa maisha yako yote, ni nani kwako? Ni nani kwako? Anamaanisha nini kwako? Analeta utofauti gani katika maisha yako? Anakutia nguvu gani kwa siku kwa siku unavyoenda? Ni nani? Na ukishajibu swala hilo, maisha yako yatakuwa tofauti kabisa, kwa sababu utampokea kama Petro, kama mwana wa Mungu aliye hai, ili aweze kutawala maisha yako, ili aweze kutawala mwenendo wako, ili aweze kutawala tabia yako, ili aweze kutawala kila kitu unachokifanya, kwa sababu umeamini kwamba huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la kwanza, utamwamini wewe, atakuingia. Utaweza kusema kama Mtakatifu Paulo, kwangu kuishi ni Kristo. Maanake kila kitu unachokifanya Kristo anakuwa mbele, wengine vyote vinakuja baadaye. Kristo anakuwa ndiye habari ya siku kwangu, anakuwa ndiye habari ya siku kwangu. Hivyo moyo wangu wote unakuwa umempokea Bwana, unakuwa umempokea Bwana na nakuwa tayari kumpokea kwa kila kitu. Baada ya kumpokea katika matendo yangu, najua amri zake, najua anachokipenda, najua amri yake kuu aliyonipa, umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, au vizuri zaidi kama ninavyopenda ninyi. Je, mimi kama nasema kweli ndiye Kristo, ndiye Mungu wangu, ndiye kila kitu kwangu, natimiliza hayo? Hawezi kusema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai na ukaondoka hivi hivi. Hapana, anageuza maisha yako, anageuza muono wako, anageuza mwenendo wako, matendo yako yanakuwa tofauti, kwa sababu kigezo kinachokufanya uamue moja uache lingine ni Kristo. Ni Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu na Mwokozi wako.
Hiyo ndiyo jambo muhimu sana kwamba tunalipata. Jambo la tatu ni kwamba tunaungana naye, yani Kristo yuko nasi. Kristo yuko nasi. Tunaomba kwake, tunawaombea wengine na tunajiombea sisi wenyewe. Na la nne, kitu unachokiamini unapenda na wengine wakipate. Utakuwa wa kwanza wa kukieneza. Utakuwa wa kwanza wa kukieneza. Unataka dile dini unayoijua wewe, watoto wako waishike vizuri. Utaanza kuwafundisha toka mwanzo, kama unavyomfundisha kusema mama, baba, utamfundisha vile kusema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu unajua hiyo ndio kitu kizuri ulicho nacho. Utapenda unaoishi nao, mume wako, mke wako, watoto wako, jirani zako, rafiki zako, wote wapate tunu hii ya Kristo. Hivyo utaieneza kwa namna yoyote ile, katika kusapoti nyenzo zake, katika kusapoti kila unachokifanya. Hapo utakuwa umefanya kazi ya kuendeleza neno la Bwana. Utakuwa umefanya kazi ya kuendeleza neno la Bwana. Hauwezi kuamini kitu kama haukienezi. Unachokipenda unapenda na wale unaowapenda wawe nacho. Hivyo kwa namna hiyo utaweza kukihubiri, utaweza kusaidia ili neno la Bwana liendelee. Hiyo ndio ujumbe wa leo. Kwanza Petro na kanisa lake, ambalo ni kanisa ambalo ni muhimu sana, ambalo ni kanisa ambalo ndilo la kwetu, tumejitoa kwake chini ya Petro. Na kanisa sote tunaunganika, ni kama mnara, tunaunganika kuanzia chini mpaka juu, na tunaamini kwamba Petro ndiye mwamba na juu ya mwamba huu Kristo amejenga kanisa lake. Lakini vile vile mimi mwenyewe binafsi nahusika, sio kitu cha wote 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 wote, hapana, sio mkumbo, lakini kila mmoja binafsi anayepaswa kujibu hilo swali, anayepaswa kujibu hilo swali. Leo nashukuru sana, mwishoni mwa misa tutabariki tabernakulo mpya. Tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ambaye alifanya juhudi tukapata hii tabernakulo nzuri ambayo imepakwa dhahabu. Hongera sana, tunamshukuru sana. Tunawashukuru mafundi wetu wa hapa, walikuwa wametengeneza tabernakulo nzuri kwa kweli. Iliyokuwepo haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, lakini haikuwa ya katedrali ya Kiroma. Hii ni ya Roma kabisa, imetoka Roma penyewe, imekuja hapa Bukoba ili na sisi katedrali yetu ionekane muonekano wa Kirumirumi, muonekano mzuri mzuri. Tulikuwa tunaonekana kisido kisido. Ndio ufundi wetu, na umefanya kazi kwa miaka 10. Tunawashukuru sana. Haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri. Kwa Sido ilikuwa imefanya kazi nzuri sana. Walikuwa wamefanya kazi nzuri sana wana Sido wetu. Lakini sasa tunapanda kidogo, tunatoka Kisido tunakwenda Kiroma. Tunakwenda Kiroma. Hivyo mwishoni mwa misa tutakuja kubariki hii tabernakulo ambayo tumeipata kwa hisani ya Baba Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, balozi wa Baba Mtakatifu kule New Zealand. Kuzaa zaa chema na wewe uponyee hapo hapo. Hivyo tumeponea hapo hapo na sisi tukapata hiyo. Tunamshukuru sana. Na tunapokuwa tunakuja kubariki hii tabernakulo nzuri ambayo tumeipata, tunafikiria kwamba kuna nini ndani ya tabernakulo. Tabernakulo tunamweka Ekaristi Takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo mzima. Hivyo tunakuwa tunaamini kwamba pale aliyepo sio tu yupo yupo, hapana, pale sio sanamu. Ninapowapeleka kwa sanamu ya Mama Maria, nawaambia hii ni sanamu, ikiharibika tutatupa na tutaweka nyingine, ila inatusaidia kutupeleka kwa mama, inatusaidia kutupa uwezo wa mama ili tumfikirie, ili tuwe karibu naye. Lakini napoongelea juu ya Ekaristi Takatifu, ni Mungu aliyejifanya mwanadamu. Tunaabudu, tunaabudu. Hivyo sote tuabudu, na bahati nzuri tuna kanisa cha kuabudia daima, ambapo tunaweza kwenda wakati wowote ule kwenda kuabudu Ekaristi Takatifu. Hivyo tunapoipata hii kwa heshima kubwa hii, tukumbuke vile vile kwamba tuna wajibu wa kuamini na kuabudu Ekaristi Takatifu. Tunaamini vile vile kwamba inabidi kila mmoja wetu ajitahidi aweze kustahili kupokea hii Ekaristi Takatifu katika maisha yake, ajitahidi.
Kama una vitu vimekushika, fungua zile pingu, sali. Sali kwa Ekaristi Takatifu ili afungue pingu zake, nawe uweze kuja hapa na kuweza kupokea Ekaristi Takatifu. Tunapoweka Ekaristi Takatifu hapa, sio kwa sababu ya thamani ya tabernakulo, bali tunachoweka ndani ndio chenye thamani kubwa. Hivyo tuna wajibu wa kulinda mali zetu. Tuna wajibu wa kulinda mali zetu. Lazima kila mara tuombe, kwa sababu kulinda sio rahisi. Napenda kuchukua fursa hii kuwapa pole watu wa katedrali. Kuna shetani limoja limekuja hapa, nadhani kwa inakwenda likakosa njia likaja kwetu hapa, na likapanda kwenye mnara pale, likaharibu vitu vingi sana, taa na vitu vingine vingi vingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia, hatukupata mlipuko wa taa au kitu kingine. Mungu ni mwema, na kila wakati Mungu ni mwema. Lakini basi tujaribu kusaidiana kila mara kulinda, lakini na Mungu mwenyewe, asiyekuwa na Mungu kulinda ni ngumu sana. Ni Mungu anayetulinda. Hivyo nashukuru sana wote ambao wanachangia ili tuweze kufanya marekebisho kule, ili paweze kung'aa kama walivyokuwa panang'aa. Ina sisi sote tujisikie kwamba tuna wajibu. Tuna wajibu. Tena bahati mbaya ili ilikuja na shetani, alikutoka hapa, limetoka mbali huko, likasafiri muda wote huko, nadhani kwa inakwenda, alikuwa anakuja huko, lakini akakosa wapi, basi ndiye akapanda mnara huko, akapanda mpaka juu kabisa kule. Tunaogopa wengine kwenda, lakini najua ukiwa na shetani ndani yako linakupandisha kama nini. Hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mlipuko wa kwenda kuharibu makanisa makuu. Ingekuwa ndilo la kwanza tungesema sawa, lakini Geita imetokea, Kahama imetokea na sehemu nyingine. Yaani kuna kitu kinachopeleka kwa makanisa makuu. Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na kunusuru makanisa yetu, anusuru vile vile yasiweze vile vile kunajisiwa. Walau kule taa vizuri sana, lakini kama Geita walienda mpaka tabernakulo. Hivyo sote naomba tuwe walinzi kila mara, lakini tunaye anayetulinda ni nani? Ni Mungu, kwa sababu hawezi kujua ni yupi Mkristo mzuri anakwenda kuabudu na yule na shetani ni lipi linalopitia pale, lakini Mungu atalithibiti kila mara linapokuja. Na mwisho ya yote, napenda kuwashukuru nyote ambao tumekuwa hapa na tunasali pamoja, na tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kuwa na mshikamano ambao utalifanya kanisa letu liweze kwenda mbele, na kila mmoja wetu aweze kuwa na nguvu za ndani za kuweza kuishi maisha yake, maisha ya Kikristo na maisha ya imani yake. Tumsifu Yesu Kristo.